Halo, shalom. Mungu anazo lugha nyingi anazotumia kuongea na watu wake. Sasa Rais Trump huyu wa Marekani anaweza pia akawa ni sehemu fulani ya lugha ya Mungu, anaweza akawa ni sehemu fulani ya lugha ya Mungu kwa wanadamu, si kwa Marekani tu, ila katika dunia nzima. Kichunguza vizuri kwa umakini, utagundua kwamba huyu bwana, huyu mheshimiwa, kuna jinsi fulani ni chombo cha Bwana. Kuna jinsi fulani anawasilisha ujumbe wa Mungu katika dunia. Kuna jinsi fulani anaitendea kazi sauti ya Mungu katika dunia. Si yote tuyabeze, si yote tuyakatae, si yote tuseme kwamba huyu jamaa hafai. Hapana, hapana. Kichunguza vizuri, huyu mtu ni sauti ya Bwana, ni chombo cha Bwana, kinatumika kuyatimiza makusudi ya Bwana katika dunia hii. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu tunahitaji kumwombea sana, tumwombee sana sana sana. Yako mambo ambayo tumepambana nayo kama watumishi wa Mungu, tumepiga kelele sana kama watumishi wa Mungu, lakini kwa sababu Mungu alikuwa bado anausubiri wakati wake uliokusudiwa, ulio sahihi, yalikuwa bado hayajawa kama tulivyotaka. Lakini ukichunguza vizuri kupitia huyu Bwana, sasa kuna majibu mengi sana ya kimungu kutokana na maombi yetu. Haleluya! Vinginevyo dunia ilikuwa kwenda kubaya sana. Tusimwangalie huyu Bwana kwa upande mmoja wa shilingi. Hapana. Geuza pia na upande mwingine wa shilingi. Ukiangalia kwa upande mmoja wa shilingi, utaangalia changamoto tu. Lakini ugeuza upande mwingine pia, utaangalia mambo mazuri ni mengi zaidi ya changamoto. Tumwombee. Shalom. Amen.